Wa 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 wa. So jana sisi kama Wakenya tumepata news ile kijana yetu Shalkidoh kwenye mnamjua alikuwa kwa ile mbogi ya Sailors Gang. Wameimba wimbo kama sijui kama mnakumbuka ile wamlambez, Mapekejeng na Wainame. So huyu kijana after career yake imeisha hapo Sailors Gang, alimaliza akaishia akaanza kuimba Mugithi peke yake, lakini nayo life ni nani kakuja ikampiga mbaya sana. So msee amekuwa akihustle tu mwenyewe, anashughulikia mtoi, yani life ilikuwa tu imemchapa vizuri. So Eric Omondi aka come through akamuokolea, akambuyia nduthi hapo hivyo ili apige hustle naye ndo ajue at least amuondolee hiyo aibu. So after Eric Omondi kijana amekuja akaenda kwa shoka ya Oga Obinna hivi ametulia tulia. After hiyo show amepiga mboka yake. So imekuwa juzi juzi usiku alikuwa show huko Thika, ilikuwa October 5th, alikuwa anatoka show huko Thika huko hivyo akiwa na Oga Obinna. So after show ilikuwa kitu 4 am hivi ngware hivi, ndo alikuwa anatoka hivyo akapatana na Oga Obinna kwa petrol station, akampiga full tank ya mafuta. So hapo hivyo ndo waliachana, kila mtu akaenda zake hivyo, but hata 30 minutes hazikuisha, Oga Obinna akapata report kijana amepatwa na accident, amepelekwa Kasarani police station. Not yani the accident, nduthi imepelekwa Kasarani police station, but yeye amepeleka hiyo referral hospital ya KU. So after hapo hivyo ndo Oga Obinna akaanza kushughulika, ndo wasee wakaanza kujua huyu msee amepata accident nini nini hivyo, mambo tu mingi. So jana yote akiwa hosi wasee wamemtembelea Oga Obinna akamna budake hivyo kachapiana, kaonekana yuko poa sana juu alipelekwa hadi ICU, alikuwa na injury za kichwa na pia alikuwa na bleed kwa brain na pia mguu ya left ilikuwa imevunjika. So after hivyo kitu saa 1 hivi, 6:30 to saa 1 hivi usiku ikapatikana huyu msee amepass, na hivyo ndo story yake ilikuwa imeisha hivyo. So ukiingia internet maswali ni mingi, wasee wameanza story zao mingi mingi, kwa nini tu venye Oga Obinna amemdunga full tank ndo akakufa. Wasee wameanza kugeuzia Eric Omondi sijui nini, mara yo kitu alimuokolea nayo ndio imemuua, heri wangemwacha tu ateseke, alikuwa anateseka angekufa. So sijui makosa ni wa tuichukulie kama accident ama ni kitu tuseme ni destiny helper wa mtu. Juu sasa mahali imefika hata si wenyewe hatuelewi sasa. Lakini otherwise rest in peace Shalkidoh. Yeah, alikuwa msanii, vijana wanamtambua.